Bwana Yesu asifiwe sana. Kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Watchman Francis Shaga Goel na tunakuletea kipindi kizuri cha Bible Study. Na kwenye kipindi hiki tunakuwa ninapitia mapitio mbalimbali ya vitabu vya Biblia, na Mungu ametusaidia, tumekuwa na kipindi kizuri cha kuangalia vitabu vitano vya Torati, na kwa neema ya Mungu leo tunaangalia tuna survey au tunafanya mapitio ya kitabu kile cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu nacho ni mojawapo ya ipo kwenye orodha ya vitabu vitano ambavyo vimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa, na hiki kitabu kina vitu vingi sana vya muhimu kwa mwamini wa Kristo anatakiwa kuvisikia ili viweze kumjenga. Vimejaa maonyo, vimejaa maelekezo, lakini pia vinaonyesha vitu tofauti tofauti. Kwanza kabisa kitabu cha Hesabu kimsingi kimeandikwa katika safari ya kutokea pale Mlima Sinai mpaka mto Yordani. Pale katikati ndo tunaamini kiliandikwa. So na kitabu hiki cha Hesabu ukiangalia hasa kwa lugha ya kiasili, hasa kwa mahesabu ya Kilatini, kinamaanisha namba. Maana yake ndani ya kitabu cha Hesabu kuna kuhesabiwa. Hapo utaona kuna kuhesabiwa kabla ya kuingia Kanani. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri kwenda Kanani walihesabiwa. So now tutaona hapo mbele kwa nini kitabu cha Hesabu kikaitwa kitabu cha Hesabu, na tunajua kimapokeo mwandishi wa kitabu cha Hesabu ni Brother Moses au Musa. Na kiini cha hiki kitabu ndani yake kuna hali ya kuonyesha upuuzi, upumbavu na ujinga wa kutokuamini. Yaani hiki kitabu kimejikita hasa kuonyesha matatizo au udhaifu ambao mwanadamu au wana wa Israeli walikuwa nao wakati wanatembea na Mungu. Na ndiyo maana hiki kitabu ndicho kinachoonyesha safari ya maisha ya Ukristo ya kila siku jinsi yalivyo. Kwa tunapoangalia hiki kitabu kimsingi kuna manunguniko mengi. Nadhani ndio kitabu kwenye Biblia kimejaa manunguniko kuliko kitabu kingine chochote. Lakini kwa nini kimekuwepo kwenye Biblia? Ni kwa sababu hiki kinaonyesha mwenendo, tabia, hulka mbalimbali za washirika wa Kristo na waamini jinsi zilivyo katika safari ya wokovu kila siku tunapohusiana na Mungu. Kwa mambo haya yaliyoandikwa kitabu cha Hesabu yanatuonya, yanatuasa, yanatufundisha na kutuonyesha vile ambavyo ndugu zetu wana wa Israeli au kaka zetu katika imani na wazaliwa wa kwanza jinsi walivyoenda na Mungu, na sisi tunaaswa tuache nini na nini ili tuweze kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Kwenye kitabu cha Hesabu watu wa muhimu au matukio ya muhimu ambao hutakiwi kuyakosa kuyajua. Kwanza kabisa matukio muhimu, kuna tukio la kutoka Mlima Sinai mpaka pale Kadesh, taelezea tu. Lakini pia kuna mzunguko wa miaka 38 ya wana wa Israeli jangwani. Kwenye kitabu cha Hesabu kinaonyesha namna ambavyo wana wa Israeli walizunguka miaka 30. Kwa sababu gani? Walishindwa kufaulu somo au darasa la imani. Maanake Mungu unaposhindwa kumuelewa hawezi kukuingiza kwenye Kanani yako. Mungu hawezi kukuexpose akiwa bado hajakuandaa na hajakutengenezea maso au msuli wa kutosha, kwa sababu mbele unakotaka kwenda kuna vita ambazo zinapiganwa na maadui ambao hawajui kuwa wewe bado ni mdogo. Mojawapo ya shida kubwa sana kwenye kizazi chetu cha watu wanaotaka umaarufu, wanataka kufanikiwa, wanataka kuwa wakuu, hasa vijana na malika yoyote, ni ile hali ya kudhani mafanikio ni maono, mafanikio ni malengo. Never. Mafanikio ni matokeo. Mafanikio ni kama reward kwa nani? Kwa mwanajeshi au mpambanaji ambaye amekuwa na muda mwingi wa utulivu kwenye maandalizi, so amekuja nje, hakuja kupigana, amekuja akiwa na ushindi uliohakikishwa. Mpendwa mtazamaji, Najaribu kukuelezea matukio muhimu, lakini pia kwenye kitabu cha Hesabu utakutana na wapelelezi 12 waliotumwa na Musa, akiwemo Yoshua mwana wa Nuni na Kaleb mwana wa Yefune. Lakini pia kuna safari ya kutoka Kadesh mpaka Kanani, na kuna tukio la nyoka wa moto ambao ilikuwa ni sumu. Ile nyoka moto ni sumu, nyoka wa moto ambao ni sumu iliachiliwa ndani ya wana wa Israeli, waling'atwa kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Lakini pia kuna tukio lingine, kuhesabiwa kwa pili, kuhesabiwa. Ndio maana kitabu kinaitwa kitabu cha Hesabu. Watu mashuhuri wanaotajwa kwenye kitabu cha Hesabu, huwezi kuwakosa Musa. Musa ndio alikuwa kiongozi mkuu wa msafara wa wana wa Israeli. Naona maandiko yanasema kwamba Musa ndo aliwaongoza kutoka pale Gosheni, aliwatoa kuwapeleka nchi ya Kanani, japo yeye hakufanikiwa kuwafikisha, lakini yeye ndo alikuwa kiongozi mkuu. Lakini pia kuna Haruni. Haruni ni kakake Musa, lakini alikuwa ndo ordained priest, alikuwa ndo kama kuhani mkuu. Aha. Lakini kuna Miriam. Miriam alikuwa nani? Ni dada yake Musa, lakini pia kwa cheo cha wito alikuwa ni nabii mke, lakini huyu anaonyesha pia ndo alikuwa mnung'unikaji, anavaa picha ya viongozi wasaidizi kwenye huduma ambao wao ni walalamikaji, wanajua madhaifu ya viongozi wao. Ndio maana tunaona baadaye alipigwa leprosy au alipigwa ukoma. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Kora. Kora ni yule muasi, na huyu anavaa sura au anavaa nini? Ni metaphor ya Mkristo ambaye ni muasi kwenye mamlaka ya kiongozi wake mkuu. Tunaona aliongoza uasi. Lakini mtu mwingine anaitwa Balaam. Balaamu alikuwa ni nabii wa upotevu. Kuna perverted prophets, kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Sasa Balaamu alikuwa ni sura ya manabii wa uongo, na hata sasa hivi tunaona wametokea manabii wa uongo wengi wenye sura ya Balaamu, ambao utawatambuaje? Mojawapo ya kitu kinachoendesha manabii wa uongo, kwanza kabisa ndani yao kuna roho ya upotevu. Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. So kila wanachokitabiri, wanachokisema, wanahamasishwa. Hamasa yao inatokea kwenye roho ya upotevu, yani shetani. Lakini kitu cha pili, wanaongozwa na ujira. Ujira, yani ujira. Sijasema kila unapomwona mtumishi wa Mungu ametaja sadaka au fedha ni nabii wa uongo. No, sitaki conclude hivyo, takuwa nakosea sana. Lakini mojawapo ya kitu kikubwa ambacho kinaongoza maisha ya manabii wa uongo kama Balaamu ilikuwa ni ujira. Biblia inasema he was ready to receive, alikuwa tayari kupokea ni ujira wa uganga. Yani unaambiwa uende ukatabiri uovu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu na nabii wa kweli, mojawapo ya sifa ya nabii wa kweli, hatabiri anachosikia, anachojisikia yeye, hisia zake, au anachotakwa atabiri na yule mtu ambaye ameenda kumwagua. No, anatakiwa kutabiri kile ambacho Mungu anakisema kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu ya sadaka, fedha, mali, kulipwa, kununuliwa, alikuwa tayari kutabiri vibaya kwa juu ya wana wa Israeli. Na tabia nyingine nyingi nyingi sana. Nabii wa uongo yuko tayari, huwa wana njaa ya nguvu. Ukiona mtu ana njaa sana ya nguvu, kupossess power, kupossess authority, kumiliki watu, hizo ni tabia za manabii wa uongo. So he can buy power kupitia witchcraft. Anaweza akanunua nguvu kwa uchawi, anaweza akafanya divination, anaweza akatabiri through power of divination. Yuko radhi kutabiri kwa nguvu ya kipepo, ya kununua uchawi kama wakina Elima wale wakina Simoni, kwa ajili tu anataka awe maarufu, anataka awe mkubwa, anataka vitu kama hivyo. Hawa ni mojawapo ya watu wachache. Sasa lazima pia tujue Kristo ametajwa vipi kwenye kitabu cha Hesabu. Mojawapo ya siri ambayo nataka nikupe, ngoja nisome ili andiko kabisa kwenye kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 24, Luka sura ya 24, Yesu aliongea kitu kimoja cha msingi sana. 24 Luka 27. Biblia inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote ambayo yalimuhusu yeye mwenyewe. Unasikia? Biblia inazungumza mahali fulani kwamba kwenye chuo au kwenye vitabu vya Biblia yameandikwa yanayomuhusu Yesu. Lakini pia unatakiwa ujue Biblia yote unayoisoma, watu wote waliosoma kwenye Biblia wamebeba sura, wamebeba taswira, wamebeba taarifa zinazomuhusu Yesu. Kwa Biblia ni nini? Biblia ni kielelezo. Biblia ni kionyesha njia kinachotupeleka kwa Kristo. So ukiona unasoma maandiko na haumuoni Kristo, hiyo sio Biblia ya Kristo, hiyo ni Biblia nyingine. Kitabu chochote ambacho hakikupeleki kwa Kristo, kumjua Mungu kwenye kina cha mahusiano, hicho sio Biblia. Lakini Biblia inayoijua ni nini? Ni njia ya kutupeleka kwa Kristo. So kila kitabu lazima Yesu aibuliwe pale, kuanzia kitabu vyote vilivyoandikwa na Musa mpaka Ufunuo. Yesu anatajwa vipi? Yesu anatajwa kama mwamba. Mwamba kutokana na pale walipokunywa maji. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, kisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto, nadhani Wakorinto wa kwanza 10:4, Biblia inasemaje? Biblia inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. So Paulo alikuwa amejaa mafunuo sana, alikuwa amejaa mafunuo, anatuelezea ule mwamba ulikuwa ni Kristo. So ule mwamba ulipiga wakanywa maji, Musa aliupiga wakapata maji, ulikuwa ni Kristo. Lakini pia kuna nyoka wa shaba. Kuna nyoka wa shaba. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 3:14, maandiko yanasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Unaona? So wakati wanakula au wakati wanakunywa, wakati wameumwa na nyoka wenye sumu, wale wamewauma, waliambiwa wainue nyoka wa shaba. Yule nyoka wa shaba alikuwa ni taswira na sura na mfano wa Kristo. Kwa hiyo walipomuona wakaishi, maanake wakapona walipokuwa wameumwa. Lakini pia kuna mana za kila siku. Mana za kila siku ni mfano wa Kristo ambao Yesu anauita ni mkate wa uzima. Ukisoma kwenye maandiko kwenye Yohana sura ya 6, Yesu anajiita yeye ndio mkate wa uzima. Nasema baba zenu waliila ile mana jangwani wakafa, lakini mimi mtu anilae anaishi milele. Lakini pia Balaam alionyeshwa mambo ya mbele, alionyeshwa nyota. Balaam mmojawapo watu waliona mambo ya mbeleni, aliona nyota, ni mfano wa Kristo. Nyota, unakumbuka wakati Yesu Kristo anazaliwa, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, Biblia inasema mamajusi ama wenye hekima, au tunaweza kuwaita jina lingine waganga na wachawi na wanajimu, wataalamu wa nyota, waliona nyota ya Yesu Kristo wakati anazaliwa. So lakini pia kuna nguzo ya wingu na nguzo ya moto. Nasoma hizi story, nguzo ya wingu na nguzo ya moto, maana yake ni vitu viwili, yani ni uwepo lakini pia na uongozi wa Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa ukisikia mchana kulikuwa kuna nguzo ya wingu na usiku kulikuwa kuna nguzo ya moto. Nguzo ya moto ni Roho Mtakatifu, lakini pia nguzo ya wingu huashiria uwepo wa Mungu uliwafunika ili adui asipate nafasi ya kuwadhuru wala chochote kibaya kinachotoka katika nchi. Lakini pia miji ya makimbilio, mitajo ya Kristo. Kristo ametajwa kama mji wa makimbilio, ni mfano wa Kristo. Yesu ndo kimbilio letu. Ukisoma kwenye maandiko katika kitabu cha Matendo 17 nadhani mstari wa 28, Paulo anarudia mashairi, anasema ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. So Yesu ndo fortress yetu, Yesu ndo ngome yetu, Yesu ndo mwamba wetu. Tunapokimbilia kwa Yesu tunakuwa salama na hatui harmed, hatuumizwi wala hatuwezi kudhurika tukiwa ndani ya Kristo. Mwamini yoyote aliye ndani ya Kristo haupaswi kuwa na mashaka na hatari ya nje, kwa sababu ndani ya Kristo kuna uzima wa milele.
Kuna maisha zaidi ya maisha unayoishi katika damu na nyama na kwenye kiwango cha nafsi yako. Mojawapo ya sifa ya Mkristo wa rohoni, maisha yake hayaanzii kwenye dokta amesema nini au kanuni za afya zimesema nini. Maisha yake yanaanzia kule ambako ndiko tunaita uzima wa milele, kwa sababu Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, akimaanisha kwamba shetani ana uwezo wa kugusa dimension fulani ya maisha au uhai wa mwanadamu, lakini hawezi kugusa uzima wa milele. Biblia inazungumza kwamba waliomwamini wameokoka na wana uzima wa milele. Sema uzima wa milele, maisha kama alionayo Mungu yamo ndani yake. So mji wa makimbilio ndio tunapata uzima wa milele. So kama hutaki kukaa ndani ya Kristo, sahau kuhusu uzima wa milele. Utakimbizana na hii dunia mpaka uchoke, utamaliza fedha, utakuwa na stress, phobias, utaogopa kila kitu, utakuwa na hofu, utakuwa na umejaa mashaka. Ni kwa sababu Yesu hajawa kimbilio lako. Okay. Sasa kimsingi kuna vidokezo muhimu sana unaposoma kitabu hiki ili kiwe chepesi, kitabu cha Hesabu. Kwanza ukisoma sura ya kwanza hadi sura ya 12 ya kitabu cha Hesabu, Sinai hadi Kadesh, stori ziko pale za kuhusiana na mwendo wa Sinai hadi Kadesh. Lakini pia kwenda kwa mzunguko kupo kwenye sura 13 mpaka 20, na Kadesh mpaka mto Yordan kupo kwenye sura ya 21 hadi 36. Okay. Sasa tuangalie mgawanyiko wa sura za kitabu cha Hesabu. Kwa mfano tulivyoangalia, unapozungumza kitabu cha Hesabu kinaitwa hivyo kutokana na nini? Wana wa Israeli walihesabiwa mara mbili ndani ya kitabu cha Hesabu. Walihesabiwa mara mbili na wameandika kabisa pale. Okay. Ni kipindi wanatoka tu mlima Sinai walihesabiwa. Kipindi wanatoka mlima Sinai wana wa Israeli walihesabiwa. Lakini pia na baada ya kuivamia Kanani, tunaona pia walihesabiwa. Okay. So kitabu chenyewe hiki kinashughulikia historia ya kutembea na kutangatanga kwa Israeli nyikani kwa karibu miaka 40 au 38 imetajwa, na vile vifungu vya Musa alivyoviandika kwenye vitabu vingine vya Torati vinapatikana pia kwenye kitabu hiki cha Hesabu. Kwa unaweza kusema kitabu cha Hesabu ni kinashughulika na maisha ya kuzunguka, kama kwa jina baya uzuri, kuzurura kwa wana Israeli katika nyika kwa miaka 38, huku Mungu akiwafundisha kumjua. Ndiyo maana waliposhindwa kumjua Mungu aliinua kizazi ambacho kilikuwa tayari kutembea kumjua Mungu kikiongozwa na Yoshua, na wakaingia kuirithi nchi. Okay. Ukiangalia sura ya kwanza ya Hesabu 1 mpaka 14, tunagundua pale kutoka Sinai mpaka Kadesh Barnea kuna matukio makubwa yalikuwepo. Na haya matukio yaliyo ya mwisho hasa tuseme kutokea pale mlima Sinai, ilikuwepo ni kuhesabiwa, ilikuwepo ni kutengwa, ilikuwepo kuwekwa wakfu kwa Walawi, ilikuwa kutolewa kwa watoto wa kwanza wenye kuwekwa kwenye ile madhabahu ya hema au wakfu. Tunaona kulikuwa kuna tukio lingine la kuzishika na kusherekea sikukuu za Pasaka. Kama umefuatilia mfululizo wa mafundisho yangu, kasikilize kitabu kile cha mambo ya Walawi nimefundisha. Lakini pia amri ya Mungu, kulikuweko na kuondoka kwa wana wa Israeli ili kuendelea na safari yao ya kwenda Kanani. Kwenye mojawapo ya matukio ya mwisho ya Sinai ilikuwa ni Mungu anawapa amri ili waweze kuondoka sasa waelekee Kanani, na kimsingi ile safari wangeweza kutumia mwezi mmoja na nusu, wangeweza kutumia mwezi mmoja na nusu kwa safari ya wakati huo. Lakini walipofika katika nyika ya Parani, wapelelezi 12 walitumwa, ambao mojawapo kila kabila lilitoa mtu, wakiwemo Caleb na Yoshua. Lakini taarifa walizozileta, taarifa walizorudi nazo kimsingi zilikuwa ni mbaya.
Wale wapelelezi 10 walirudisha taarifa mbaya ambazo zilipelekea watu kukataa kuondoka hapo, na wakalazimisha, walikuwa wanataka kurudi tena jangwani au kurudi nyikani. Na sasa ikasababisha Mungu awapeleke tena jangwani, tena kwa mapigo kabisa, na walikuwa wanafukuzwa na maadui zao. Kwa hiyo ilipelekea waupaveti mpango wa Mungu, wapindishe mpango wa Mungu. So unapopokea taarifa mbaya, taarifa za uongo wa shetani, kimsingi hasara yake kubwa ni nini? Inakupelekea we mwenyewe kupoteza muda wako wa kutimiza ahadi na vile Mungu ambavyo amepanga kwenye maisha yako. Kwa utajikuta unachelewa kupata baraka yako kwa sababu ya nini? Unaendekeza kupokea taarifa za uongo. Never accept the lie of enemy. Kataa kupokea uongo wa shetani kwa sababu utakuchelewesha. Sasa tunaangalia pia kutangatanga kwa miaka 38 kuanzia kwenye sura ile ya 15 mpaka sura ile ya 19. Kwanza kabisa kimsingi kulikuwa kuna kukaa kwa muda mrefu sana kwenye ile nyika kutoka na kutokuwa na mabadiliko yote. Kimsingi hakuna maelezo yanayoelezea kipindi cha miaka 38 walichotangatanga nyikani, lakini kimsingi utakiwa ujue walikaa muda mrefu sana wana wa Israeli. Na matukio muhimu yaliyokuwepo katika kipindi kile kwa ni kupigwa kwa mawe kwa yule mtu aliyevunja Sabato. Kama ilivyokuwa sheria ya Sabato ilikuwa inaruhusu mtu anayevunja Sabato apigwe mawe yeye na watu amini kwa mpaka kufa. Lakini kuwa kuna tukio la kuasi kwa Kora, Dathan na Abiram ambao waliongoza uasi dhidi ya Musa mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema Musa akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ardhi ifunuke na kuwameza, ikawameza. Tunapata shule kwa Wakristo na viongozi wa imani. Wewe haukuitwa. Naomba nirudie tena, katika huduma wewe haukuitwa. Inawezekana ukawa unaona makosa mengi ya mtumishi wa Mungu na unaona hapatii, unaona hana upako, vyovyote unavyoviona bro, sister, haukuitwa wewe, aliitwa mtu mmoja tu. Wewe amekuita mtumishi wa Mungu. By the way, bahati mbaya sana naweza nikakuvunja moyo kwamba wewe hukuitwa na Mungu, umeitwa na mtumishi wa Mungu ili kumsaidia yeye kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. So unachotakiwa kufanya, fanya linalokupasa kufanya, lisilokupasa kufanya acha. Hii itakufanya uende mbinguni umerelax. Lakini ukianza kubeba makosa ya mtumishi wa Mungu kama yeye ndo hakimu au una mahakama ya kuhukumu watumishi wa Mungu wanaokosea, bro, uende mbinguni. Lakini kuna jambo lingine, kutolewa kwa sheria zenye kuhusiana na dhabihu, lakini pia kutakaswa na kuendelea kutunzwa kwa Walawi na makuhani. Okay. Sasa kuendelea na safari mpaka nyika za Moabu unakutana nako kwenye sura 20 mpaka 36. Wakiwa wamerudi tena jangwani, wamerudi tena Kadesh Barnea, Waisraeli wanaanza safari tena kuelekea Kanani. Na hii safari ilikuwa ni ngumu sana kwao, kwa sababu hii safari ilikuwa ni kuzunguka eneo la Edomu. Ilikuwa inabidi wazunguke eneo la Edomu, na ambayo ndio ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni ngumu. Na haya yote yalikuwa ni matokeo ya kukosekana kwa utii na kukataa kumwelewa Mungu kila anachowaelekeza. Okay, tuangalie matukio ya muhimu walipokuwa njiani wakipita Edomu, kuzunguka Edomu. Kwanza kulitokea kifo cha Haruni ambaye ni kuhani mkuu ambaye alifia juu ya mlima Hori, lakini pia mapigo ya kuumwa na nyoka wa sumu baada ya kukataa kumwamini Mungu, lakini pia kushindwa kabisa kwa wafalme wale wa Bashani, yaani Sihoni na Ogu, na kufika kwao katika uwanda wa Moabu mashariki ya mto wa Yordani. Eneo hilo lilikuwa karibu na Yeriko, karibu walikuwa maeneo ambayo yapo karibu. Na katika kupiga kambi pale kulitokea na mambo haya pia.
Walipofika pale karibu na Yeriko, karibu na mto Yordani, walipiga kambi, lakini kuna mambo yalitokea kama mambo sita hivi. Jambo la kwanza, Balaamu. Ndo hapa tunasikia mtajo wa nabii yule mwenye wazimu, nabii wa uongo anaitwa Balaamu, ambapo alifuatwa na kiongozi wa Moabu, Balaki mfalme, akimtaka awalani Israeli, yani awaroge Israeli ili wasiingie katika nchi yake ya Moabu, maana walikuwa wanapita, si kwamba walikuwa wanataka kuingia, walikuwa wanapita. Lakini pia tunaona tukio la Baal Peori kwenye sura 25 ya Hesabu. Pale tunakutana na wana wa Israeli wanaalikwa chakulani, wanakaribishwa kwenye vyakula vilivyotolewa kwa miungu ambavyo walishakatazwa, wakanyweshwa na pombe pale, kisha wakazini na wanawake wa Moabu, kisha wakawa unholy, manake kule kutengwa kwao na Mungu kukaondoka, na walifanya machukizo. Kwa hiyo ikasababisha wapigwe, wakapigwa mpaka walipoomba tena toba. Lakini pia kuhesabiwa kwa pili na ushindi juu ya Midiani, kupewa kwa nchi upande wa mashariki mwa Yordani walipewa, na kuhusiana na kuangalia kazi ya kuvamia na kuteka nchi ya Kanani. Hapa kwenye hii sura tunaangalia wakiwa wamepiga kambi ndio kwa wanapiga hesabu za namna gani ya kuweza kuiteka nchi ya Kanani. So katika kitabu hiki cha Hesabu sasa tunaambiwa jinsi ambavyo Israeli ilishindwa mambo mengi. Baada ya kushindwa hapo mwanzo na kisha wakapata ujasiri wa kusonga mbele baada ya kuadhibiwa na kufundishwa kwa miaka 40 au 38 hadi kufika mpakani mwa nchi yao ya ahadi. Kwa kwenye hiki kitabu ndo tunaangalia vitu vingi. Mungu ukishindwa kumuelewa darasani atakuleta kwenye field, atakufundisha. Kwa hiyo ni beta umuelewe Mungu darasani, kuwa na kichwa chepesi, muamini na mpendo wangu. Kigoma kumuelewa Mungu darasani atakuleta kwenye uwanja wa mapambano, utamuelewa tu. So kwa njia nyingine tunaweza kukielezea kitabu hiki kwa kifupi na kwa haraka haraka kwa namna hii. Kitabu cha Hesabu kimepewa jina hili kwa kule kuhesabiwa kwao mara mbili, kwa sababu kuu ya wana wa Israeli ya kitabu hiki kupewa jina la Hesabu. Utaelewa ukisoma sura ya kwanza Hesabu mstari wa 2 hadi wa 3 na mstari ule wa 46, na ukisoma Hesabu sura ya 26 mstari wa 2 na wa 51. Kitabu hiki kinahusu safari ya Wanaisraeli za kutembea tembea au kuzurura kwa jina lingine. Na je, unaweza kuona watu kama milioni 1 kusafiri pamoja? Imagine. Hii ni makadirio, lakini ukipiga mahesabu vizuri there were more than 2 million. Ilikuwa ni idadi ya watu zaidi ya milioni 2 kusafiri sehemu moja. Can you imagine? Nyie familia moja tumpo sijui wanne watano, mnashindwana kila siku vita, au unakuta mwanaume mmoja na mwanamke mmoja wameoana kila siku wanarudishana kwao. Sasa can you imagine hao jamaa walikuwa zaidi ya milioni 1? Ilikuwa ni vitu vingi sana na ni kitu cha ajabu sana. Swali, naomba nikuulize swali. Je, unafikiria kuwa na mpango, yani kuwa na malengo fulani? Jibu ni ndio, kwa sababu kila kabila lilikuwa lina mahali pao na wakati wa kutembea na wakati wa kukaa. Jamaa walitembea katika vikosi, walikuwa wana march kwenye vikosi. Naomba nikupe huu ufunuo, utakusaidia sana mpendo wangu na rafiki yangu kwenye haya maisha ya kila siku, kwenye safari yetu ya imani, we are marching, tuna march kwenye vikosi. Nikiwa namaanisha hata ukienda kanisani watu wanakaa kwa vikosi bro. Yaani kuna watu wana hela kwenye hii imani, kwenye hii vikosi vya jeshi la Mungu kanisani, kuna watu wenyewe wana uwezo, kuna watu hohehahe, kuna wambea, kuna watakatifu kuliko wengine, kuna wale watu ambao wana mipango yao kanisani ikitimia wanasepa, kuna wale ambao yani wao ni washirika wa mchungaji tu, kuna wale ambao yani wao ni mshirika wa kila mchungaji, tunawaitaga ma spiritual anaconda, yani kila kanisa anaenda. Sasa yani kanisa ulilopo Linatafsiri wewe ni kabila gani, linatafsiri wewe ni kundi gani, yani wewe ni kundi gani la mtu. Sio kila mchungaji unatakiwa ujue wewe ulivyo, aina ya kanisa lako lilivyo litavuta aina hiyo ya washirika. Kama mchungaji ni mtu wa imani, washirika wako watakufuata ni watu wenye imani. Kama mchungaji una vitabia tabia, washirika watakao kufuata ni aina hizo hizo. Ukemei dhambi, ufundishi maisha ya utakatifu, huelekezi watu, ufundishi injili ya ufalme, yani hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Ni ukoo unavuta, yani ukoo ndo unatabiri watoto wanaozaliwa, sio wewe. Watoto wanazaliwa kwenye ukoo na ule ukoo ndo unawa. So mimi nakuombea Mungu akusaidie kukujulisha ukoo wako na ukakae. Kama ulikuwa unakaa kwenye ukoo wa Mbeya, kuanzia leo uhame ukae kwenye ukoo wa watu ambao wanajielewa kwa jina Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, heri mtu yule asiyekwenda. Kwa kuna maeneo sio ya kwenda, kuna makanisa sio ya kwenda. Hapo naweza nikaonekana mimi ni mbaya, lakini sio kila kanisa ni ukoo wako. Ah, unajua nimekosa mahali pa kusali nikaona niende popote. Never, hatuendagi popote. Unaenda mahali ambapo ni kikosi chako kipo. Ndio maana kuna wakati unakuta mtu ameenda kuabudu mahali anakosa amani, na pale anatajwa Yesu kila muda. Tena inawezekana mchungaji wa mahali pale kila muda anasema Bwana Yesu asifiwe, ndani ya sekunde 10 amesema Bwana Yesu asifiwe 7, lakini kimsingi sio ukoo wako bro. So usifosi. Ndio maana hata wakati mwingine unaweza kukuta kuna mchungaji anaonekana ni msela, anavaa modo, anavaa nini wanaita Jordan, eh? Anavaa aina fulani hivi za nguo fulani. Usianze kumtukana sema yule ni muuni. No, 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 ukoo bro, ukoo. Sio wewe wa vitambaa vya satin, wewe wa vitambaa vya kung'aa. Sio kwamba yule mwenye kuvaa jinzi sio mchungaji. No, no, no. Si sitetei hapa nguo, sitetei nini, lakini sikiliza, jitafute wewe ni unatokea wapi, alafu kaa hapo. Uende mbinguni umerelax, acha kubeba watu, acha kuhubiri watu. Watu sio injili, injili ni Kristo. Najua umenielewa. Kimsingi, hebu ngoja tuone ka kitu fulani kabla sijamaliza. Kabla sijamaliza natamani nikupe ka kitu fulani hivi. Kabla ya naniliu natamani nikwambie kitu fulani. Hesabu ya kila kabila, nitasoma kwa haraka haraka hesabu ya kila kabila, kwa sababu kitabu cha Hesabu kimeandikwa kwa sababu ya hesabu ya wana wa Israeli. Kabila la kwanza, mtoto wa kwanza wa Yakobo alikuwa anaitwa Rubeni, walikuwa 46,500. Lakini kabila la Gadi walikuwa 45,650 watu. Isakari, sio Isaka, Isakari walikuwa ni 54,400. Efraimu walikuwa 40,500. Benjamini mtoto wa mwisho wa Yakobo alikuwa 35,000. Asheri walikuwa 41,500. Simeoni walikuwa 59,300. Yuda walikuwa na 74,600, na ndo kabila ambalo lilikuwa lina watu wengi sana. Zabuloni walikuwa 57,400. Manase walikuwa ni 32,200. Dani walikuwa ni 62,700. Alafu kulikuwa kuna Naftali walikuwa 53 na 400. So ukiangalia vizuri hiyo idadi, sasa tunakuja kugundua kabisa pia kulikuwa kuna Walawi, of course. Walawi nao walichaguliwa na Mungu kama tunasoma kama wateule au walioteuliwa kati ya wana wa Israeli kwa ajili ya kutunza na kuhudumia watu na maskani ya Mungu, ambayo tuliisoma vizuri kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi pale sura ile ya kwanza, na tukiangalia kwenye sura ya pili tunaona mkao wao wakiwa wamekaa kambini. So ninaweza nikasema ninapomalizia, najua kuna kitu umesaidika na itakusaidia kusoma vizuri kitabu cha Hesabu na ukakielewa. Mungu alikuwa awe katikati ya wana wa Israeli, of course, watu, ibada au dini.
Lakini kimsingi Mungu alikuwa anawaandaa watoto wake, alikuwa anaandaa taifa lake kwa ajili ya vita, na alikuwa anatakiwa wafundishwe ili wawe na nidhamu, utii, mbinu, utaratibu, kawaida, desturi au namna ya kufanya ili lengo lake liweze kufikiwa. Kwa vurugu zote unazoziona zimetokea jangwani ni Mungu. Mungu wetu nampenda sana. Mungu wetu si kama wanadamu tunavyoangalia. Unaweza ukaadhibu mtoto kwa njia ya kishetani na kikatili ukidhani unamfundisha, lakini kimsingi Mungu huwa haadhibu watu kikatili, huwa anaruhusu uovu wetu utufundishe wenyewe, japo haruhusu kufa, no, lakini anakuruhusu njia zako unazoziona ni za kweli zikuumize ili usalende, ili akufundishe. Mungu asante kwa ajili ya kila nafsi na kila mtu ambaye amenitazama akifuatilia mafundisho na mapitio ya kitabu cha Hesabu. Najua kuna mahali tumejifunza, kuna vitu tumeongezeka, kuna vitu kama kanisa tumejua, tumeona vile ambavyo Mungu unatufundisha, unatuwazia mawazo mazuri, unatuwazia mawazo mema. Asante kwa sababu Mungu, katika kitabu hiki cha Hesabu tumegundua siri nyingi ambazo zilikuwa zinatokea na zinalifundisha kanisa ili tuweze kupita katika njia zako. Mungu, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya kila mtu mmoja. Amen. Mimi ni Watchman Francis Goel. Usiache kufuatilia vitu mbalimbali ambavyo nakuletea kwenye akaunti zangu zote, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Watchman Francis Goel. Lakini pia ninakuomba sana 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 sana, hakikisha ukienda kwenye application ya Play Store, chukua, kuna application pale, andika Ezra TV, utajipatia vitu vingi sana. It's a healing place na Mungu akubariki. Thank you.